Tutoke hapa mpaka mkuu wa mkoa aje.
Umeona amekuja na mabomu machozi.
Hata aje na DCP, watu pika mabomu, hatutoke. Hapa sio Somalia, hapa ni Tanzania. Hatuogopi. Sio Sudan wala Rwanda.
Umeamua kulala kabisa.
Ndio. Sijauza.
Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katikati ya jiji la Arusha. Niliposimama hapa ni barabara ya lami ambayo inaelekea maeneo ya Njiro na maeneo ya Faya na kwingineko. Lakini asubuhi hii ya leo maandamano makubwa ya wananchi, hasa wafanya biashara wadogo wadogo, kutokana na kile ambacho wanasema kwamba wananyanyaswa na migambo na eneo ambalo walikuwepo wameambiwa kwamba hawatakiwi, licha ya kwamba bado risiti wanatoa. Sasa wanauliza kama wanatoa risiti ambazo wanatozwa, inakuwaje waondolewe katika eneo hili? Sasa wameandamana, wako katikati ya barabara hapa, wanasema bidhaa zao wanauzia katikati ya barabara mpaka waweze kupata majibu ya kiserikali. Hizi ni risiti za leo ambazo wamekatiwa majira ya saa 1 asubuhi, na ilivyofika majira ya saa 4 hivi jopo ama kundi la wanamgambo wa jiji wakaja kuwaondoa. Sasa wao wakasema kwamba hilo hawakubaliani nalo. Kama eneo hili sio halali wao kukaa, mbona waliletwa na mbona risiti wanakatiwa kila siku ya shilingi 500? Leo imekuwaje? Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hili ni eneo la Samunge na hawa walioko nyuma yangu ni wafanya biashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Lakini katika maandamano yao haya na kufunga barabara hii wanaimba Makonda, wanamtaka Makonda. Sasa sijui mpaka sasa diwani wa kata hii amekuja Mwanatojo ingalau wazungumze nao, hawakumuelewa. Amekuja mkuu wa soko, hakueleweka. Wamekuja askari kuzungumza nao, pia hawakueleweka. Wanahitaji majibu sahihi ambayo yanaweza kuwa ya kudumu ili kuondoa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Hapa ni Arusha.
Kwa kupisha barabarani tu tunatoa nusu saa, muwe mmetoka barabarani.
Kama wameona haya mabomu ndio yatatutatulia tatizo letu, wapige. Sisi hatutoki hapa mpaka tupate mwafaka. Hatutoki. Makonda asikie kilio chetu.
Nyamazeni tusikilizane.
Na pasiwe na athari zinazotokana na mazingira ya kiafya.
Chombo chako cha usafiri, nunua mzigo, tunakuruhusu, ununue upiti. Rudi tu na barabara yako baba.
Kwa nini mmeamua kukaa barabarani?
Tumeweka kwa sababu kule chamba imetubuka, wametufukuza. Huku wanatufukuza ukuta. Tumekuja huku kwenye bajaji, leo mgambo tena anakuja kutufukuza. Tuende wapi? Na ushuru ameshachukua. Imebidi tukae barabarani. Maana sanduku la yeye unanunua gari, alafu unafika hapa mgambo anakuambia inua na umeshatoa 500. Bora tuuzie hapa barabarani, hatuna pa kuuzia.
Anatutegemea. Tutaenda wapi? Makonda yuko wapi? Aje kieleweke.
Tumesema hivi, sisi fujo hatutaki, lakini kwa sababu ametaka fujo, acha tuanzishe. Wenyewe wamesoma, wako ofisini, wakishapokea tu ushuru wanaondoka. Sasa kwa sababu wanapokea ushuru wetu ndio wanatufukuza na migamo na kutupiga. Leo hatutatoka. Mkuu wa mkoa aje, mkuu wa wilaya aje, atupe mali tuuzie. Watoto wetu wakale kama wakwao wanavyokula hapo ofisini. Mwenyekiti alikuja hapa akasema tuende tulikotoka. Tuende wapi sisi mwandishi?
Swala ambalo analifanya viongozi ni swala ambalo ni bovu.
Hata migambo tutawanyonga leo.
Kwa sababu watu kuanzia soko ilivyogawanywa, watu waliambiwa watu wakae sehemu sahihi. Wewe unasema mtu akae sehemu sahihi, bado unaingiza tamaa, unakuja kuchukua ushuru. Unachukua ushuru wakati inatakiwa mtu akae sehemu sahihi, ukachukua ushuru sehemu sahihi. Unamwambia mtu atoke barabarani, bado pale pale unaenda tena kumfuata, unachukua ushuru. Kuna sehemu pale ilitengwa ambayo ilikuwa ni sehemu ya parking ya magari kwa sababu ya soko.
Alafu kuna waviazi ndio wanasema sisi ni wabaya. Wauza viazi mbona wanaachwa?
Gari inakuja, wewe mtu anakuja anashusha ndizi.
Mbona wauza viazi wanaachwa?
Analipia ushuru akishusha ndizi kwenye ile gari, bado gari inalipia ushuru. Bado yule mtu ndizi inaingizwa ndani anaenda kulipia ushuru. Bado hapo hapo huyu mtu aliyoko huku nje anafanya biashara nje, bado anakuja kuchukua ushuru, alafu unamwambia atoke. Umeshachukua ushuru, kwa nini usiende kuchukua ushuru sehemu sahihi? Ili unapokuja kumtoa mtu useme umpeleke mtu sehemu sahihi, ukachukua ushuru sehemu sahihi. Bado unachukua ushuru, alafu unamwambia mtu atoke sehemu huku, sehemu sio sahihi.
Wanasema haitakiwi sehemu hizi.
Hata kama hazitakiwi, ni kweli hazitakiwi, lakini kwa nini unakuja kuchukua ushuru? Mtoe mtu, wewe unakuja kuchukua ushuru alafu bado unasema mtu sehemu sio sahihi. Bado unaidhinisha kwamba ile sehemu sahihi.
Maanake kuchukua ushuru unaidhinisha.
Kwa ndio maana unakuja kuchukua ushuru. Kwa nini uchukue ushuru? Kwa watu wanalalamikia sehemu sahihi.
Alafu wanaacha wa viazi, wanaambiwa
Wanalalamika ni kweli, kwa sababu kwa nini wewe uje uchukue ushuru alafu bado unakuja usema sio sehemu sahihi? Umeona? Wewe ni sana mwanamke sasa hivi unakuja unamwambia wewe unatembea na mwanamke. Leo mwanamke anakuja anakuambia na mimba yako, alafu unamwambia sio mimba yako, kwa nini? Na wakati ulitembea naye. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ajabu wanaofanya.
Tunateseka, tunateseka sana. Tunatoa ushuru 1000. Kwa nini tutoe ushuru 1000? Sisi ni Wanyarwanda. Tunateseka sana. Saa 2 tumeshakata ushuru, tunatolewa nje. Tunakamatwa na askari. Askari huyo anakunyang'anya mboga mpaka saa 7. Kwa nini tuteseke? Tunakaa hapa sasa, hatuna sehemu pa kuuza na tutauzia hapa kwa jina la Yesu.
Mnauzia kwenye lami. Mnauzia kwenye lami.
Acha
Wamesema lile eneo tunalouzia sio la serikali, pale hatutakiwi. Sasa pa vile pale hatutakiwi, acha tukae hapa lami.
Baba, tuonyeshe mahali pa kwenda, maana vyote mimi ndo nasubiri watoto wangu wale waende shule. Wanategemea hii kazi unaniona hapa baba, sina kazi nyingine. Kwa hiyo naomba Makonda atusikilize, aje angalie kilio cha wamama hapa.
Umeamua kukaa katikati ya barabara.
Katikati ya barabara niuze. Sijauza. Watoto watakula nini?
Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa ni katika eneo la Samunge lililopo katikati ya jiji la Arusha, na hivi sasa wananchi wameamua kufunga eneo hili la barabara kwa ajili ya kushinikiza serikali ili angalau waweze kuwasaidia katika swala hili ambalo wanaweza kwamba eneo hili wamenyimwa wasifanye biashara, lakini wakati huo huo wao ushuru unatozwa kama kawaida. Sasa hivi kama tunavyoona hapo, polisi wamefika kwa ajili ya kuweza kuangalia kama wanaweza katuliza jambo hili. Kwa hiyo hapa tunavyoona hapa ni eneo la lami. Wananchi wameamua wao kufunga barabara hii ili kuishinikiza serikali ili iweze kuwapa majibu sahihi juu ya kile ambacho kinaendelea, na wameamua kutandika mboga zao chini wakigeuza eneo la barabara kuwa kama soko. Lakini kikubwa zaidi ni baada ya wao kukosa majibu.
Polisi kwa sababu ya kutulinda sisi, watulinde, hatutoki hapo, huyo usaidie aje. Tumechoka kunyanyasika na itakuwa mwisho. Tutaenda hata kwa rais leo, hatutaondoka nyumbani, tutaenda kwa rais leo.
Wanaume ameniacha. Mimi nafanya inauza hizi ndizi nipate niwalishe watoto, nikiumwa ni mimi. Wanaume ameniacha, munisaidieni, tusaidie tupate sehemu ya kuuzia.
Watoto kila siku wanaume wanatutelekeza sisi ndio kulea watoto kila siku. Kwani tuteseke? Tunyanyasike kila siku.
Wakishakusanya ushuru tunanyanyasika, tunaletewa migambo. Ni kwani tunateseka? Watoto hao waende shuleni, wakwetu wasiende. Ni kwani tunateseka hivi?
Tunateseka, tunataka haki zetu, haki zetu tupate. Tunamtaka huyo Makonda aje hapa. Tunatoa ushuru 500 alafu anafukuzwa. Kwa nini? Tunaomba tupatiwe haki zetu. Sisi ni Watanzania.
Tunamtaka Makonda. Wanachukua ushuru hawa, alafu wanakuja kutufukuza. Wanachukua ushuru
Kila siku 500 alafu bado wanatupiga. Za lini sasa hii? Siwezi toa matakataka yao. Unalipa ushuru alafu unapigwa,
Wanataka hela. Sisi kwa sababu mzee, sisi tumekopa mikopo, umesikia? Tusomeshe watoto, bado tunanyanyasika, bado tunafukuzwa, ushuru kitoa tunatolewa. Kwa sababu zipi? Twende wapi sisi ni Watanzania eti? Tutakimbilia wapi na nchi ni ya kwetu hii? Mwenye mikopo akikukuta na kwambia lipa hela, hela huna, hujauza, ufanyeje? Tusaidieni hili tatizo.
Serikali kuu mtusaidie, serikali kuu mtusaidie. Mama Samia tunateseka Samunge, njoo Samia tunateseka Samunge. Tunauzia kwenye madimbu ya mavi, azibu hivyo
Ile mboga kwa chini,
lakini wanataka ushuru, lakini baada ya kupokea ushuru wanatuondoa, wanatuambia nendeni mkauzie vitu vyenu mlivyo navyo kwenu. Tunapeleka wapi hivyo vitu? Watoto tunawapeleka wapi? Serikali tumewaita, ndio maana tumekaa katikati ya barabara. Tuwaite serikali kuu ije tusaidie bwana, tuna mtetezi Samunge.
Kusaga hii soko imekuwa ya kuonea wamama. Wamama wanaonewa, wanatoa hela zao hela, alafu wanahamishwa kila mavi. Jana yalikuwa yamefunguliwa hapa, Hawa mama wanateseka juu ya waende wapi? Wakawa waizi, wakaibe. Hawa mama wanahitaji haki yao, wapewe nafasi ya kuuza mazao yao, wakahudumia watoto.
Kwenye shida zetu mkuu wa soko hatumuoni. Angekuwa anatufuata na tusikiliza basi hata.
Mwenye makengeza ndio anayetunyanyasa. Huyo mgambo kabisa anatunyanyasa. Kila siku ananyanyua mizigo yetu na kupeleka. Huyo ndo tunamtaka na mkuu wa soko waje hapa.
Tumechoka. Haya ni manyanyaso. Kwani unatunyanyasa? Leo ni siku ya 4. Hali gani ya hewa mnaiona hapa? Hii ni kuna binadamu wanakaa hapa. Kwa biashara gani tunaifanya hapa? Tunatoa ushuru tunafukuzwa huku kama mataira. Wakishanyanyua ile ushuru wameondoka, tunafukuzwa. Hizi bidhaa tunamuuzia nani? Tunadaiwa mali kauli tunachukua, tunadaiwa baba yangu.
Ameamua kukaa barabarani.
Tunafunga, tumechoka. Hii ni manyanyaso, ndio maana tumeamua na sisi leo hatutoki hapa mpaka mkuu wa mkoa aje.
Amekuja diwani, amekuja
Haisaidii. Haisaidii hata aje mkuu wa soko hapa, hatutoki mpaka mkuu wa mkoa aje hapa Makonda.
Tunaona amekuja na mabomu ya machozi.
Hata aje na DTP, watu pika mabomu, hatutoki. Hatutoki. Hatutoki barabarani leo. Leo liwalo na liwe. Leo liwalo na liwe. Hatutoki barabarani.
Hamuogopi mabomu ya machozi?
Hatuogopi. Hatuogopi. Hapa sio Somalia, hapa ni Tanzania. Hatuogopi. Hatuogopi.
Sema
Hapa sio Sudan wala Rwanda.
Umeamua kulala kabisa?
Ndio. Sijauza. Ndio.
Asubuhi inakuwaje na jioni inakuwaje?
Ndio hivyo wanatukimbiza. Ndio.
Kwa hiyo leo mmefanya biashara?
Mimi kwa mimi sijui hata niongeaje. Niache kwanza, hebu nimechoka.
Kwa hiyo umekuja kupunguza usingizi wa asubuhi?
Hapana, nimekuja saa 12.
Kwa hiyo umekuja kupumzika barabarani? Kwa mpaka Makonda aje?
Mpaka aje.
Mimi ninaitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nimesikia kuna shida kidogo hapa Samunge. Shida hii nilikuwa kwenye majukumu mengine nikaona ngoja nipite tujumuike wote. Arusha oye! Nyinyi wafanya biashara, si ndio eh? Najua wana Arusha wote pamoja na wafanya biashara ndogo ndogo za kati na kubwa wanapenda sana usafi. Sema neno usafi. Usafi wa mazingira. Mimi nawapenda sana. Arusha ni safi. Arusha ni pasafi, wanapenda usafi. Ni mji wa watu wengi, watalii wanaokuja kutembea, ndugu na jamaa. Tunauhitaji usafi kwa kweli. Lakini kwa siku ya leo, wafanyabiashara, wakati mnaendelea na shughuli zenu, nikasikia mmetozwa ushuru, na eneo ambalo mmetozwa ushuru ni eneo ambalo lilizuiwa, si ndio eh? Sasa basi, nimetaarifiwa kwamba eneo ambalo mlikuwa mnafanya biashara lina chemba ambayo inatoa maji taka, si ndio eh? Na mnalipenda eneo hilo isipokuwa halijafanyiwa kazi, si ndio eh? Sasa nimeongea na wataalamu, wamekubali na wapo niko nao, wanataka kufanyia usafi eneo hilo la chemba na kuliweka vizuri na mazingira mazuri ya kufanyia kazi katika eneo hilo. Sasa basi, kwa sababu wanafanya kazi kuanzia leo na nyinyi mnataka kuendelea na shughuli zenu sehemu ambazo mmepanga, ili hali na sisi tunaendelea kuutaka usafi, basi kwa siku ya leo mpaka itakapokamilishwa hiyo kazi, tutakuwa tunafanya kazi zetu za biashara katika maeneo ambayo mmetoka awali. Arusha oye! Mnarudi kwenye bajaji kufanya kazi zenu wakati tunaandaa eneo hilo la chemba ambayo mlikuwa mnafanya biashara.
Mkuu amesema Turudi maeneo yetu yale ya awali.
Arusha oye! Tuelewane. Tatizo mmetolewa kwenye maeneo yenu, si ndio? Tatizo mmetolewa kwenye maeneo yenu mliokuwa mnafanya kazi kwa siku ya leo, si ndio? Ninasema hivi, mrudi kwenye maeneo yenu mpaka eneo lenu la zamani Ambalo linatoa chemba litakapokamilika kutengenezwa na kuwekwa katika hali ya usafi na mazingira mazuri ya kufanyia biashara.
Ni kuwa kwamba kuanzia sasa hivi, kutokana na hali iliyojitokeza, huu uwanja hapa, kuna sehemu yetu ya uwanja wa shule, mtakuwa hapa kwa siku 4 au 5 kwa ajili ya kuondoa na kutibu hali iliyokuwa imejitokeza sehemu hii.
Tumekuelewa, lakini tatizo mgambo.
Mgambo amefanyaje? Mgambo wako chini yangu.
Mgambo tulitolewa huku.
Mgambo wako chini yangu.
Uko chini wako mheshimiwa.
Sasa chini.
Tumetolewa huku kwa sababu ya maji taka. Tukaletwa huku. Mgambo akaja huku akatutoa na kutumwagia vitu vyetu. Ndio maana tukaja kukaa barabarani.